Siku hii ya leo napenda kuongea sana kuhusu Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho kiliandikwa na watu tofauti na watu tofauti, na kitabu chenye kilichukua muda mrefu sana kuandikwa, karibu miaka 1600. Kitabu kilichukua muda mrefu sana kuandikwa, karibu miaka 1600. Biblia inaelezea kuhusu uhusiano wa Mungu na binadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili kinaelezea ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu na chochote ambacho kiko katika ulimwengu huku duniani na mbinguni. Hakuna kitu kinachoonekana duniani na mbinguni ambacho hakikuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kinaelezea vile dhambi iliingia duniani kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eve. Dhambi iliingia duniani. Wakati ule dhambi iliingia duniani, Mungu alianza mpango wake wa kuwakomboa binadamu kutoka kwa dhambi. Hakuacha binadamu aangamie katika dhambi, lakini alianza njia mwafaka ya kuwakomboa binadamu kutoka kwa dhambi. Lakini binadamu, dhambi ikaendelea kuingia na ikaendelea kuongezeka. Kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mpaka sura ya 6 tunaona vile dhambi iliendelea kuingia kwa binadamu na ile madhara inaleta. Dhambi huleta shida mingi katika dunia na katika maisha ya binadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mpaka sura ya 9 tunaona Mungu mwenyewe aliwakomboa binadamu na viumbe zake kupitia kwa Noa, ambaye Noa ndiye alikuwa mtakatifu katika kizazi cha hiyo wakati. Alitumia Noa kwa sababu Noa alikuwa mtakatifu mbele ya Mungu. Hivyo ndio sasa aliona Noa ndiye mtakatifu mbele ya kila kiumbe. Kwa hivyo atatumia Noa kukomboa binadamu na viumbe zake kutoka kwa dhambi. Pale kitabu cha Mwanzo sura ya 12 tunaona Adamu, tunaona Abrahamu. Abrahamu alikuwa mtakatifu mbele ya Mungu, na ndiyo maana Mungu akamchagua Abrahamu kwa kupitia kizazi cha Abrahamu binadamu aweze kukombolewa. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye alichagua Abrahamu na Mungu mwenyewe ndiye alichagua Noa ili binadamu na viumbe za Mungu siweze kukombolewa kutokana na dhambi. Kwa hivyo Abraham aliitwa na Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na Mwanzo sura ya 15. Mungu akaahidi Abraham atambariki. Abraham alikuwa ameoa Sarai, alikuwa ameishi muda mrefu bila kupata mtoto, lakini Mungu aliahidi Abraham atampa mtoto na kupitia kizazi chake atakuwa na watoto wengi na watoto wengi sana. Na kupitia kwa Abraham, Isaac mtoto wa Abraham na Yakobo, binadamu aliweza kukombolewa na Mungu. Tukiangalia vizuri, Mungu ndiye anachagua, ndiyo anaita watu wake wale anataka kuwatumia kuleta ukombozi na kukomboa binadamu kutokana na dhambi. Tunaangalia tena katika kitabu cha Kutoka, sura ya kwanza ya pili, tunaona Mungu akitumia Musa ili kukomboa wana wa Israeli kutoka Egypt ambayo walikuwa wameteseka sana. Mungu mwenyewe aliita Musa, akamchagua na akampea nguvu na ili aweze kukomboa. Kwa hivyo kuokolewa, kuokoka, hilo ni jambo ilianzishwa na Mungu kitambo, na Mungu anatumia binadamu kuleta ukombozi na kuelezea chenye anataka, kwa sababu dhambi ilikuwa imeingia duniani sana. Mungu mwenyewe alikuwa anataka kuwa na uhusiano mwema baina ya viumbe zake na yeye, baina ya binadamu na yeye. Na ndio maana Mungu aliona wale wana wa Israeli aliwachagua kutoka kwa kizao cha Yakobo ambayo alikuwa mtoto wa Isaka, Isaka alikuwa mtoto wa Abraham. Mungu akakomboa Israeli, na kwa sababu alikuwa anataka aishi na wao mzuri, Mungu akawapea zile amri kumi kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20. Mungu alipea Musa amri 10 ziweze kuongoza Israeli katika maisha yao, waweze kutumia hizo amri kutofautisha jambo mzuri na jambo mbaya, kutofautisha, kujua vile wanafaa kuishi. Na katika hicho kitabu cha Kutoka, Mungu akawaambia, fuateni hizi amri, fuateni mimi. Mungu alikuwa anaongea, anataka wana wa Israeli wafuate hizo amri, waishi kulingana na vile Mungu alikuwa anataka. Kwa hivyo Mungu anataka sisi tuishi kulingana na yeye vile anataka, si tu kulingana na vile sisi tunataka. Ndio maana alipeana hizo amri 10 tuweze kutofautisha ile jambo mzuri na ile jambo mbaya, mpaka tujue hizo amri ziweze kutuongoza katika maisha yetu, vile Mungu alipea Musa hizo amri wafuate katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Na Mungu aliendelea kuwakomboa wana wa Israeli, na Mungu aliwaahidi, mkinifuata mimi, mkifuata hizo amri zangu, mtaweza kubarikiwa. Kwa kufuata amri, Mungu aliahidi Israeli kutakuwa na tunzo, ambayo tunzo ya kufuata hizo amri, hizo sheria za Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kubarikiwa. Lakini wakikosa kufuata hizo amri za Mungu, wana wa Israeli waliahidiwa laana. Laana wakikosa kufuata hizo sheria, ilikuwa wapate laana. Kwa hivyo sasa Mungu mwenyewe aliomba binadamu aweze kuishi kulingana na mapenzi yake, aweze kufuata yeye na aweze kuishi na Mungu wakati wote, wakati wa duniani na wakati mwingine. Kwa sababu wana wa Israeli wengi walikosa kufuata hizo amri, Wengi walikufa, hawakufika ile nchi ambayo walikuwa wameahidiwa watafika, nchi ya Kanaani. Wengi hawakufika. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo wana wa Israeli wakikosa kufuata sheria, ile mambo walikuwa wameahidiwa na Mungu mara mingi haikuwa inafanyika. Ukiambiwa fanya hii, ukikosa kufanya hii utapata hii, ukikosa kufanya haukuwa unapata hiyo kitu. Kwa hivyo sisi wa Kristo, kitabu cha Biblia kimetuahidi vitu mingi. Tukifuata Mungu hizo vitu tutapata. Tukikosa kufuata hatujui mzuri kama tunaweza pata. Kwa hivyo hizi vitu zenye Mungu aliahidi wana wa Israeli, wenye walizifuata walipata hizo vitu, wenye walikosa kufuata hawakupata. Tunaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, hiki kitabu kiliandikwa kurudia hizo amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi wenye walikuwa wameahidiwa hizo vitu bado wengi walikuwa wamekufa, hawakuwa. Kulikuwa na kizazi kipya, wengi walikuwa kizazi kipya, na ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati kiliandikwa tena, kikaendelea kuahidi wana wa Israeli, fanyeni hivi, fuateni hii njia. Kwa hivyo Biblia ni mwelekeo mzuri, ni njia mzuri Mungu alichagua kwa kupitia kukomboa mwanadamu. Zile amri 10 zinarudiwa pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5, ndio wana wa Israeli waweze kujua na kufuata Mungu. Mungu alichagua wana wa Israeli kuwa wana wake kama chanzo cha kukomboa ulimwengu wote. Alianza wana wa Israeli kupitia kwa Abraham, kwa Isaac, kwa Jacob, kupitia kwa Moses. Hiyo ilikuwa mwanzo wa kukombolewa na kupata kuokoka kutokana na dhambi. Kitabu cha Alifai na vitabu zingine zinaelezea vile tunafaa kuishi kulingana na Mwenyezi Mungu. Sasa kitabu cha Joshua kinaelezea ya kwamba ni mzuri kufuata Mwenyezi Mungu, ni mzuri kuishi katika amri zake. Ni kuelezea wana wa Israeli, kuelezea Joshua vile ataongoza na vile wanafaa kuishi kwa kumfuata Mwenyezi Mungu. Na kitabu cha Samueli, kinaelezea mambo ya kuhusu wale kings. Kitabu cha Samueli na kitabu cha Judges, kuna hao majudges wenye Mungu aliwachagua kukomboa binadamu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe aliumba ulimwengu, akatumia Noa kukomboa ulimwengu, akaendelea akakuja akachukua kizazi cha Abraham, Isaac na Jacob kukomboa ulimwengu, akatumia Musa kukomboa ulimwengu. Kutoka kwa Musa, Joshua akaendelea, Mungu akatumia judges kukomboa binadamu, Mungu akatumia prophets kukomboa ulimwengu, Mungu akatumia kings kukomboa ulimwengu. Vile sasa wana wa Israeli walikuwa wanafuata Mungu kidogo, wanarudi nyuma, wanafuata Mungu kidogo, wanarudi nyuma, lakini Mungu alikuwa tayari kukomboa binadamu. Sasa kutoka kwa prophet Yesu Kristo alizaliwa. Yesu Kristo alikuja kama mwokozi wetu, alikuja kama mwokozi ambaye ataokoa binadamu.
Na Yesu Kristo wakati alifika duniani kama Mwokozi, alianza ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemuita afanye. Na hiyo kazi Yesu Kristo alihubiri, Yesu Kristo alifunza, Yesu Kristo alikuwa na tabia yake ile ambaye Mungu anataka ikuwe. Kwa hivyo sisi wa Kristo, Mungu anataka kuokoa sisi, na ni mpango wa Mwenyezi Mungu kuokoa binadamu kutoka kwa dhambi. Vile alikuwa anaokoa wana wa Israeli, sasa Yesu Kristo alikuja duniani kupitia kwake sisi wote tuweze kuokolewa, kukombolewa kutoka kwa dhambi, kutoka kwa shida za dhambi, tuweze kukaa kama Mungu vile yeye mwenyewe Mungu anataka. Na hiyo ni mfano wa Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alikuwa anahubiri neno, basi tuhubiri neno. Kama Yesu Kristo alikuwa anasali, basi tusali sisi. Kama Yesu Kristo alikuwa anafuata vile Mungu anataka, basi tufuate vile anataka. Yesu Kristo hakuja kutupilia mbali Agano la Kale, hakuja kutupilia mbali amri za Mwenyezi Mungu, hakuja kutupilia mbali sheria za Mwenyezi Mungu, lakini alikuja kuzijaza sikuwe na nguvu. Hapo mbeleni wana wa Israeli hawakuwa wanaweza kufuata hizo sheria za Mwenyezi Mungu, walikuwa wanashinda katika dhambi, wakifuatafuata wanachoka, wanaingia kwa dhambi. Lakini Yesu Kristo alikuja duniani ili akuje kutujaza na ili akuje kutuwezesha kufuata Roho Mtakatifu. Kizazi kilikuwa kinazaliwa na dhambi ile ya asili. Yesu Kristo alikufa msalabani na akafufuka ili aweze kutuokoa kutokana na dhambi ya asili. Kwa hivyo, ndugu wenzangu, tufuate Yesu Kristo. Alikuja kukomboa. Mbeleni, zamani za kale, Mungu alikuwa amechagua tu Israeli peke yake kuwa wana wake, kuwa watoto wake. Lakini wakati Yesu alikuja duniani, akazaliwa, akaendelea, akakufa msalabani, akafufuka, basi milango ilifunguliwa. Kila binadamu, wakubwa kwa wadogo, wa katikati, matajiri, maskini, sasa wana uwezo na wana nafasi nzuri ya kumfikia Mwenyezi Mungu, kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo zamani za kale, kabla ya Yesu Kristo kuja duniani, milango ilikuwa imefungwa ya kupata wokovu, ilikuwa inabaki kwa Waisraeli, lakini sasa milango imefunguliwa. Sasa kila mtu anaweza okoka. Na wakati ule Yesu alikufa, alituma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aweze kujaza wale wote wanaofuata Yesu Kristo ili waweze kuongozwa na Roho Mtakatifu, waweze kutoka katika sheria la Musa, ili waweze kufuata kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Mungu alituma Roho Mtakatifu ili aweze kutuongezea nguvu tuweze kuishi maisha ile Mungu mwenyewe anataka, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi fuata sheria, lakini Roho Mtakatifu anatuwezesha sisi tuweze kufuata sheria. Kwa hivyo sheria bado zinatumika, lakini Roho Mtakatifu anatupea nguvu na uwezo wa kufuata. Yesu Kristo ametufunza yale yote.
Ilikuwa katika sheria za Agano la Kale. Ametufunza tukajua, Roho Mtakatifu amekuja, sasa tuko na yeye. Kwa hivyo sasa, Wakristo wenzangu, tuko na nguvu, tuko na nguvu ya kushinda shetani kupitia Roho Mtakatifu. Wakati ule Yesu aliondoka duniani akapaa mbinguni, basi mitume walitokelezea, mitume walijazwa na Roho Mtakatifu, waliendelea na ile neno mahali Yesu Kristo aliachia, na ile neno wakaiendesha, wakaipeleka duniani kote, kila mahali neno likafika. Wale wanakubali hiyo neno wanabatizwa, wale wanakubali hiyo neno wanaokoka. Kwa hivyo kwa njia ya kukubali ile neno, kukubali Yesu Kristo na kumchukua katika maisha yetu, aendelee kutuongoza, tukijawa na Roho Mtakatifu tunapata wokovu. Kwa hivyo wokovu ni kitu kilianza zamani za kale, kilianzishwa na Mungu mwenyewe, na saa hii Mungu mwenyewe anataka sisi wote tuweze kuokoka na tuweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inatufunza, na kitabu cha Biblia ni kitabu nimesema hapo mbeleni, kilichukua muda mrefu kuandikwa, kutoka kitabu cha Mwanzo ambacho kiliandikwa miaka 1440 kabla ya Yesu kuzaliwa, na kikamaliza kuandikwa miaka ya 95 baada ya Yesu kuzaliwa, na kiliandikwa na waandishi wengi kama 40, kama wengi waliandika waandishi, na kila mmoja alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu ujumbe fulani apelekee watu fulani. Ukapelekewa wana wa Israeli, ukapelekewa kila binadamu, ukapelekewa kila, ikapelekwa dunia yote, ndio yule anapata hiyo aweze kuokoka na aweze kufuata Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu wenzangu, tuweze kuamini na tuweze kufuata Yesu Kristo na mafunzo yake, tuweze kufuata mafunzo ya Biblia. Biblia imeandikwa ili tusaidie kujua njia ya ukweli na njia ambayo si ya ukweli. Itusaidie kufikiria, tuweze kufikiria mzuri. Iliandikwa tuweze kuitumia katika maisha yetu, na mwishowe sisi ambao hufuata mambo ya Biblia tuweze kufika mbinguni, mahali kuna Mungu na mahali Yesu Kristo anaishi. Kwa hivyo wana wa Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa, mkifanya hii mtapata hii. Na sasa sisi wale wa Agano Mpya kupitia kwa Yesu Kristo tumeahidiwa, tukifuata Yesu Kristo, tukifuata nyayo za Yesu Kristo, tutaweza kupata uzima wa milele, tutaweza kufika mbinguni mahali ambaye Yesu Kristo hako. Kwa hivyo kwa leo tutakomea hapo, tutaendelea siku ingine. Asante.